Ya hadhara ambayo ni haki ya wananchi kikatiba na kisheria ilipigwa marufuku. Mwenda zake kwa kiburi tu na mamlaka na nguvu ya bunduki zilizomzunguka akaamini yeye ni mdogo wake na Mungu, kwamba anaweza akazuia Watanzania milioni 65 wasikutane, wasizungumze maisha yao. Siasa ni maisha. Anapokuzuia mtu usijadili mambo ya siasa, huyu mtu anakuzuia usijadili jana yako, leo yako na kesho yako. Ni uhuru wa binadamu kuzungumza, kwa sababu siasa ndio elimu ya watoto wetu. Siasa ndio inayojibu maswali ya umasikini wetu. Siasa ndio inayosema utembee barabara ya lami ama utembee barabara ya vumbi. Siasa ni maisha. Anapotokea mtawala akawanyima uhuru wa kujadili maisha yenu, huyu mtu Mungu anamhukumu kwa njia tofauti. Magufuli alikuwa kiongozi aliyelindwa katika historia ya nchi hii kuliko mwingine yote. Akienda mahali popote anakwenda na msafara wa walinzi waliotangulia na waliofuatana naye sio chini ya 300. Alikuwa akitembea, anatembea nchi kavu na angani ana helikopta 2 au 3 zinamlinda. Uongo kweli? Hakujua namna Mungu alivyofundi. Ambacho Magufuli alisahau na akafanya dhihaka ni kutambua tu kwamba pamoja na silaha zote za kibinadamu duniani kuna silaha moja inayopita silaha zote, maombi na sala. Kwa hiyo aliwaumiza watu wengi, aliumiza watu wengi. Magufuli katika uchaguzi wa mwaka 2015 katika mkoa wa Kilimanjaro na Arusha alipata kura chini ya robo ya kura zote za urais. Hasira yake akahamishia kwa Mbowe, hasira yake akahamishia Chadema, hasira yake akahamishia kwa Wachaga, wa Meru, wa Masai, watu wa kaskazini. Akasikika mara kadhaa akisema watu wa kaskazini wameshaendelea, maendeleo kwao wasubiri. Mlisikia mkusikia? Watu wa mikoa ya kaskazini wakateswa, tukabaguliwa, tukaumizwa. Wafanya biashara wakaumizwa, waliokuwa watendaji wa Kichaga na makabila mengine ya kaskazini ndani ya serikali walifukuzwa kazi. Mnajua mamjui? Ndugu zangu, wapo waliokufa, wako waliofungwa, waliopigwa risasi. Ulifanyika ubaguzi wa wazi dhidi ya watu wa Kilimanjaro na watu wa Arusha. Haya maumivu bado tunayo. Sisi ni watu wema ambao tunachakarika kutafuta maisha yetu. Magufuli anasema hawa wameendelea sana, akifikiri Kilimanjaro na Arusha vimeendelea kwa ajili ya CCM. Tumeendelea kwa sababu watu wa mikoa hii ni watu wapambanaji wa miaka mingi kabla hata ya uhuru. Uongo jamani? Tena sana sana tunasema CCM imetuchelewesha sana, tungekuwa mbali kuliko wapi. Lakini Mungu ni fundi. Mnakumbuka baada ya mateso haya tulipita chini ya bonde la uvuli wa mauti. Kama nilivyosema, wako waliokufa. Kina Mbowe hatukufa, lakini cha mtema kuni tulikiona. Yule mtu mkatili yule. Lakini yote hayo tunasema ni bora tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti tukakumbatia ukiritimba, ubaguzi na mateso ya kunyimwa haki na demokrasia. Kwa hiyo chama hiki Ni mojawapo ya vyama vikuu vya upinzani wakati ule. Leo ndio chama kikuu kuliko vyama vingine vyote vya upinzani. Vyama vingine vyote vilisalimu amri. Namkumbuka Mrema na chama chake cha TLP, alifika mahali akanyanyua mikono juu ya ishe. Maanake bakora za mwenda zake zilikuwa balaa. Chama cha Cheo, mzee Mapesa UDP, naye alifika mahali akanyosha mkono. Kafu na Profesa Lipumba akafika mahali akonyosha mkono. Chadema tukasema kuliko tufe tumepiga magoti, bora tufe tumesimama. Kwa hiyo tulipambana, tukakijenga, tukakitetea chama. Leo ndugu zangu wa Siha, nawaambia kwa kujidai kabisa kwamba chama chetu, chama chenu Chadema leo ni chama kikuu cha upinzani na ni chama pekee ambacho kina uwezo, mikakati na mpango halisi wa kuing'oa CCM madarakani kwenye uchaguzi ujao. Ni hivi, chama hiki silaha yetu ni misingi yetu minne, sio sura ya Mbowe. Misingi minne ambayo kila mwanasia ambaye anajisikia leo ni mtu wa Chadema atafakari. Misingi mingapi? Minne. Wa kwanza ni chama kinachosimamia haki za watu wote, kinasimamia na kupigania haki wakati wote. Na maandiko matakatifu yameandika haki ulinyanyua taifa, au sio ndugu zangu wa Siha? Ni nani mmoja wa Siha asiyeipenda haki? Anyoshe kidole juu. Nyinyi ni watu wema. Lakini ni nani mmoja wa Siha anaambie ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna haki? Mmoja tu hapa aseme kwamba ndani ya CCM kuna haki sana, anyoshe kidole juu. Jambo la pili, msingi wa pili, chama hiki kinasimamia uhuru wa watu. Tunataka kujenga taifa la watu huru. Ukitaka kuwa Chadema, jiunge na Chadema. Ukitaka chama chochote, jiunge nacho. Watu wawe na uhuru wa kufanya biashara. Hii nchi watu wanazombwa zombwa sana, kuanzia na mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri, mbunge. Uongo? Watu hawana freedom. Tunataka watu wetu wapate freedom and liberty. Msingi wa tatu, chama hiki kinaamini jamii yoyote yenye watu baada ya kaya au familia lazima pawe na uongozi wa kijamii, na hao viongozi wa kijamii ili waweze kupata kibali cha Mungu ni lazima wachaguliwe na watu kwenye chaguzi zilizokuwa huru na haki. Taifa letu leo na ndani ya Chama cha Mapinduzi, wote mnajua uchaguzi wa haki umesahaulika. Uchaguzi ni biashara ya kuuza na kununua kura. Uongo ndugu zangu? Serikali haitaki tume huru ya uchaguzi kwa sababu wanajua tume huru ya uchaguzi watashindwa uchaguzi. Kwa hiyo Watanzania tunaongozwa na watu ambao hatukuwachagua. Tunaongozwa na watu ambao wameonyesha ishara za kuiba kura na wameiba kura. Ndugu zangu wa Siha, niwaulize, mwizi wa kura na mwizi wa kuku hawa wana sifa gani inayofanana? Wote ni nani? Mwizi wa pesa na mwizi wa shamba, hawa watu wana sifa gani inayofanana? Serikali ya CCM ni wezi wa kura, wanakwenda bungeni wezi, wanakwenda halmashauri wezi. Tayari hawa ni watu wenye vinasaba vya wizi. Wakienda kukaa kulinda hazina ya nchi ni wizi asubuhi, mchana na jioni. Mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kila akitoa taarifa ya mwaka, kuna wizi Ikulu, kuna wizi ofisi ya waziri mkuu, kuna wizi kwenye kila wizara, kuna wizi kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kuna wizi kwenye mashirika ya umma, kuna wizi ndani ya bunge, kuna wizi wa kutisha ndani ya halmashauri zetu. Nchi hii zaidi ya 40% ya bajeti ya serikali ya matumizi ya kawaida ni matumizi ya wizi.
Matokeo yake gharama kubwa zinakwenda kwa kuiendesha serikali, wananchi wanaendelea kuwa masikini. Na ninyi mnakuwa masikini kwa sababu fedha unayotumia, kila 1000 unayoitumia, tambua 400 mpaka 500 ni kodi ya serikali ambayo unailipa bila kujua unalipa kodi. Msingi wa nne wa chama chetu, nimesema wa kwanza ni haki, wa pili ni uhuru, wa tatu demokrasia. Msingi wa nne ni maendeleo ya watu. Na nasisitiza maendeleo ya watu, uchumi wa watu. Ili uchumi wa watu uweze kuongezeka, ni lazima uchumi wa nchi upanuke. Uchumi wa nchi unapanuliwa na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Sasa Mollel ni bingwa, anapenda sana mama ameshusha. Yaani Mollel kila mahali akihojiwa, unajua jitu lisilojiamini iko mahali, unajua mama ameshusha, nani anataka katiba, watu wanataka maji, unajua mama yako baba. Nani asiye na mama hapa? Unakuta jitu hivi. Samia, mimi namfahamu Samia, sio namsikia, namfahamu, naongea naye mara kwa mara, lakini siachi kumwambia ukweli. Mollel hawezi kumwambia Samia ukweli kwa sababu ni chawa. Ni hivi, rais wa nchi hana senti tano yake. Pesa yoyote ambayo rais, serikali inaamua kuitumia, kwanza haamui Samia. Wanaopitisha mapato na matumizi ya serikali ni bunge, na ndani ya bunge wanajadili mapato na matumizi. Rais anapelekewa budget, kitu kinachoitwa finance bill, muswada wa fedha, anausaini kuwa sheria baada ya bunge kupitisha. Na bunge, ndugu zangu wasia, bunge halina fedha zake. Fedha ambazo bunge wanapitisha matumizi na mapato ni fedha za kodi. Waziri Mkuu wa Uingereza aliitwa Margaret Thatcher alisema there is nothing like government's money, there is always taxpayers money. Hizi fedha za kujenga madarasa, kujenga zahanati, kujenga mashule, kujenga barabara, serikali ikijenga sio fadhila kwenu, ni haki yake, ni wajibu wake ambao wamechelewa kutekeleza. Leo tuna miaka 63, kwa nini tuna shida ya madarasa? Sijui mnanielewa nyewe wasia nyie. Sasa tunasema, hebu fikiria, wilaya nzima ya Siha hii haina kiwanda hata kimoja, lakini kila mwaka tunazalisha vijana wanamaliza shule. Hawa vijana tunawapeleka wapi? Na serikali ina mpango gani? Hivi bahati mbaya na shida ya muda, nilitaka niwaambie jambo moja. Mifumo yoyote ya kiutawala duniani, kwa nchi ambazo zina watu wenye akili, kuna kitu kinachoitwa serikali kuu. Serikali kuu maana yake ni central government, alafu kuna serikali ya mtaa, hiyo ndio inaitwa Kiingereza local government. Mnasikia nchi hii kuna kitu kinaitwa TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nisikilizeni watu wa siasa. Hii ni sayansi ya siasa ambayo mwanasiasa mdogo mdogo kama Mollel hawezi kujua. TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nisikilizeni. Asili ya serikali ya mtaa ni lazima iongozwe na viongozi wanaotoka eneo husika. Serikali kuu inaweza kuongozwa na yeyote kutoka mahali kokote, lakini serikali za mitaa ni lazima ziongozwe na wahusika wa eneo lao, wanaojua mila zao, historia yao, wazee wao, miiko yao. Sasa fikiria, Kitu kimoja ambacho kinasababisha umaskini mkubwa wa nchi hii, viongozi wote wa serikali za mitaa
Wanateuliwa.
hawachaguliwi na wananchi wenye wanahusika, wanateuliwa na rais.
Wanateuliwa na rais.
Sijui mnanielewa?
Kweli?
Viongozi wa serikali za mitaa wanaotawala Siha leo sio chaguo la wanasiha, lakini wanaletwa hapa, wanasimamia Wasiha, wanasimamia uchumi wenu, wanasimamia maisha yenu, wanawasimamia uhuru wenu, na ninyi hamna cha kufanya. Ni hivi, unasikia? Na hii ni taarifa ya habari kutoka Radio Tanzania Dodoma. Ehe, sema baba. Rais Samia Suluhu Hassan leo ameteua wakuu wa mikoa. Mijitu ya CCM yote inakaa kwenye redio inasikiliza tu, na ya Chadema nayo mnakaa mnasikiliza.
Hapana.
Rais amemchagua, amemteua ndugu sijui Galus, nani mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro yule?
Babu Nurdin.
Nurdini Babu. Rais amemchagua Nurdini Babu kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Sasa unajiuliza, Watanzania wa Kilimanjaro kuanzia Same, Mwanga, Rombo, Vunjwa, Kilema, Kirua, Oldimoshi, Uhuru, Umbwe, Machame, Masama, Siha, mnamjua Babu je?
Hapana. Hatumjui.
Nani anamjua Babu? Nani anajua familia yake? Nani anajua elimu yake? Nani anajua historia yake? Hatumchukii, hatumjui.
Kada wa CCM.
Anakuja Kilimanjaro, anakuja Siha na msururu wa mapolisi. Ndugu zangu wananchi wa Siha, mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Sitaki uvivu uvivu hapa. Shakaki Mashamiro, shakaki Shomba. Dadeki. Wewe babu, wewe nani amekuchagua? Hatukujui. Matokeo yake sasa, matokeo yake nasikia tena buru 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 Dodoma. Na hii ndio taarifa habari kutoka TBC Dodoma. Ehe baba, Rais Samia Suluhu Hassan amemchagua mkuu wa wilaya anaitwa nani? Nani?
Kimbuka.
Kimbuka au Kimbunga?
Kimbuka.
Amemteua Christopher Kimbunga kuwa mkuu wa wilaya ya Siha. Wasia mko hapa, niambieni ni nani anamjua Kimbuka? Anajua elimu yake atueleze. Ana historia gani? Amefanya kazi wapi? Anajuaje mila zetu? Na hiyo ni Siha tu mfano. Unasikia rais amemteua mkurugenzi wa wilaya anayesimamia shule zetu zote, zahanati zetu, barabara zetu, masoko yetu, kila kitu cha Wasiha anasimamia mkurugenzi wa wilaya. Nani anamjua mkurugenzi wa wilaya?
Mjui.
Wakuu wa idara, mkuu wa ardhi, mkuu wa idara ya elimu, mkuu wa afya, mganga mkuu wa wilaya, wakuu wote wa idara hawa, ustawi wa jamii na kila kitu, hakuna mmoja ambaye ni mtu wa Siha. Na hawa sasa ndio wanaoshika maisha yetu. Hawa ndio wanaoamua watoto wetu wasomeje. Lakini watoto wao hawasomi shule zao, watoto wao wanasoma shule zenye mabasi ya njano. Sijui mnanielewa nyie?
Tunakuelewa.
Katika mabadiliko ya katiba tunayosema Chadema, lazima tufike hatua ushenzi huu tuache, tuchukue mfano wa Wakenya. Na ndio sababu viongozi wote wa serikali kila akisimama, mama mama, kwa sababu anajua mama akila maharage akalalia huku, akiamka asubuhi anamtengua tu. Anaweza kakaa mwezi mmoja akambadilisha, akakaa wiki moja akamtengua. Lakini kiongozi aliyechaguliwa na wananchi atakaa kwa kipindi cha miaka yake mitano ambacho wananchi wamemchagua. Hawawezi akawa ni chawa wa rais, anakuwa ni chawa wa wananchi waliomchagua.
Kweli.
Kwa hiyo Chadema tunasema nini? Serikali ijayo ni serikali yetu, mkikubali watu wa Siha. Kama tukikamata serikali hii, miongoni mwa mabadiliko ya kwanza kabisa, Ni kwamba viongozi wote wa kisiasa kama ilivyo Kenya watachaguliwa kwa kura za wananchi, full stop, sio uteuzi wa rais. Kama ni mkuu wa wilaya Siha, atakuja Siha, atapiga magoti kwa Wasiha, atachaguliwa na Wasiha. Sijui mnanielewa? Na atakuwa kwa vyovyote ni mtu wa Siha. Kama ni Wameru, watachagua Mmeru wao, mtu wao, sio kuletewa mtu, sio kuletewa mtu ambaye amepachikwa kwenu, hamjui historia yake. Mnanielewa ndugu zangu? Sasa mimi Mbowe naendelea. Nikiona makamanda wangu wamenizungukia zungukia hawa wananikata stimu kweli, alafu sitaki kitu. Ngoja na mikutano wananikumbusha, maana ukikaa hapa unasahau muda. Mimi naweza nikazungumza mpaka kesho, lakini lazima niondoke. Kwa hiyo nawaomba watu wa Siha, tuna kazi ya kufanya. Yale maumivu tuliyosababishiwa na Magufuli na makala wake wote, makada wake wa CCM, tusisahau maumivu yale tuliyoyapitia. Tulibaguliwa. Watu wa Kilimanjaro walifika hatua mtu anaitwa Masawe anajiogopa kujiita Masawe, anaogopa kujiita Makidara, anaogopa kujiita sijui Mushi. Uongo. Ninajua vijana wa Kichaga walifika hatua ya kuchukua majina ya Kisukuma. Alianzisha kampuni inaitwa Masanja Construction. Akijua tu akionekana ni Masanja hana neno. Ita kampuni ita Masawe Construction, utaona dawa ya moto. TRA kila siku mlangoni. Yale maumivu hatupaswi kuyasahau. Yako mambo mengi hatuwezi kuyamaliza yote. Leo niwaombe jambo moja niweze kuondoka. Wanaume na wanawake wa Siha, hawa CCM wanapigika kiulaini tu na wanashinda uchaguzi sio kwa chaguo la wananchi, kwa msaada wa askari wetu hao. Lakini hao askari tuwasamehe, ila nimewaonya, wakirudia dhambi ya kuiba kura zetu tutafunga kama ambavyo watu walifunga kwa mwenda zake, akaondoka bila kujijua majeshi yake yamemsaidiaje. Alianza na mafua tu, mafua mafua, sio mafua, COVID sio COVID, mara yeye mara imekuwa ho. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana liinuliwe. Nchi ikacheka. Sasa nachokitaka kwenu, tuunde kamati ambayo tunaiunda Kilimanjaro yote, kila kata tunaunda kamati na.